Wa mithlu ma ruwiya, na mfano kilichopokelewa annahu sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam batha Muadha ibn Jabal ila al-Yaman, alipomtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yemen, qala lahu, alimwambia bima taqdi, we Muadhi unakwenda Yemen sasa, kwa amri yangu nimekutuma huko, utahukumu kupitia kitu gani pale kesi zitapokuja kwako, na wewe kama kiongozi wa Waislamu ukiwa huko Yemen utahukumu kwa kitu gani?
Wa mithlu ma ruwiya, na mfano kilichopokelewa annahu sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam ba'atha Muadha ila al-Yaman, mtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yemen. Qala lahu, alimwambia bima taqdi, we Muadh unakwenda Yemen sasa, amri yangu nimekutuma huko, utahukumu kupitia kitu gani pale kesi zitapokuja kwako, na wewe kama kiongozi wa Waislamu ukiwa huko Yemen kwa kitu gani?
Qala aqdi bikitabillah, nitahukumu kwa kutumia Qurani.
Qala aqdi bikitabillah, nitahukumu kwa kutumia Qurani.
Fa in lam ajid fa bi sunnati rasulillah, sasa kama sikupata katika Qurani hukumu ya hilo jambo na kesi hiyo, basi nitahukumu kupitia ahadithi zako Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Fa in lam ajid fa bi sunnati rasulillah, sasa kama sikupata katika Qurani hukumu ya hilo jambo kesi hiyo, basi nitahukumu kupitia ahadithi zako Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Akaeleza Muadh, fa in lam ajid, kama pia katika ahadithi sikupata, ajtahidu rai, basi sitozembea, nitajitahidi kupembua yale maoni yangu.
Akaeleza Muadh, fa in lam ajid, kama pia katika ahadithi sikupata, ajtahidu rai, sitozembea, nitajitahidi kupembua yale maoni yangu.
Fa aqarrahu rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamkubalia Muadhi ibn Jabal utaratibu huu alioueleza.
Fa aqarrahu Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamkubalia Muadh ibn Jabal utaratibu huu alioueleza.
Waqala, na Mtume akasema,
Waqala, na Mtume akasema,
alhamdulillahi alladhi waffaqa rasulillahi lima yurdi rasulallah.
alhamdulillahi alladhi waffaqa rasulillahi lima yurdi rasulallah.
Alhamdulillahi alladhi waffaqa rasulillah, kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu, kila sifa njema anastahili Mwenyezi Mungu ambaye aliyempa taufiki mjumbe wa mjumbe wa Mungu.
Alhamdulillahi alladhi waffaqa rasulillah, kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu, kila sifa njema anastahili Mwenyezi Mungu ambaye aliyempa taufiki mjumbe wa mjumbe wa Mungu.
Yani Muadh ni mjumbe anatumwa na mtume, na huyu Muadh ametumwa na mjumbe wa Mungu.
Yani Muadh ni mjumbe anatumwa na mtume, na huyu Muadh mjumbe wa Mungu.
Basi mtume anashukuru kwamba kila sifa njema anastahili Mwenyezi Mungu ambaye amempa taufiki na kumwezesha huyu mjumbe wake mtume aliyetumwa na mtume mwenyewe, lima yurdhi Rasulullah, kwa kile kinachomridhisha mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Basi mtume anashukuru kwamba kila sifa njema anastahili Mwenyezi Mungu ambaye amempa taufiki na kumwezesha huyu mjumbe wake mtume aliyetumwa na mtume mwenyewe, lima yurdi Rasulullah, kwa kile kinachomridhisha mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa maana hapa mtume ametuwekea utaratibu kupitia Muadh ibn Jabal.
Kwa maana hapa mtume ametuwekea utaratibu kupitia Muadh ibn Jabal, tuhukumu kwa Qur'an, tukikosa basi tuende tutazame katika hadithi, tukikosa kama alivyosema Muadh ibn Jabal.
Tuhukumu kwa Qur'an, tukikosa basi tuende tutizame katika hadith, tukikosa kama alivyosema Muadh ibn Jabal. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Ad-dalilu thani as-sunna, dalili ya pili ambako humo ndimo sheria zinachukuliwa na ahkami baada ya Qur'ani inachukuliwa katika sunna.
Ad-dalilu thani as-sunna, dalili ya pili ambako humo ndimo sheria zinachukuliwa na ahkami baada ya Qur'ani inachukuliwa katika sunna.
Taarifuha, tunaposema sunna maana yake nini hasa?
Taarifuha, tunaposema sunna maana yake nini hasa?
Basi tutaileta tafsiri yake.
Basi tutaileta tafsiri yake.
Hujjiyatuha, uhoja wa sunna.
Hujjiyatuha, uhoja wa sunna.
Nisbatuha ila alqur'ani, uhusiano wake wa sunna na Qur'ani ukoje?
Nisbatuha ila alqur'ani, uhusiano wake wa sunna na Qur'ani ukoje?
Aqsamuha, mgawanyiko wake kwa kuzingatia bi'tibari sanadiha, kwa kuzingatia sanadi za sunna hiyo.
Aqsamuha, mgawanyiko wake kwa kuzingatia bi'tibari sanadiha, kwa kuzingatia sanadi za sunna hiyo.
Qat'iyuha wa dhanniyuha, katika kujulisha na kuja kwa ahadith kuna zilizokuja kwa njia ya qat'i na kuna zilizokuja kwa njia ya dhanni.
Qat'iyuha wa dhanniyuha, katika kujulisha na kuja kwa ahadith kuna zilizokuja kwa njia ya qat'i na kuna zilizokuja kwa njia ya dhanni.
Lakini katika kujulisha, yani dilalatu sunna, ziko zinazojulisha ahkam qat'iyya, lakini ziko zinazojulisha zile dhanniya ambayo tumeeleza katika upande wa Qur'ani.
Lakini katika kujulisha, yani dilalatu sunna, ziko zinazojulisha ahkam qat'iyya, lakini ziko zinazojulisha zile dhanniya ambayo tumeeleza katika upande wa Qur'an.
Taarifu tafsiri ya tunaposema sunna, basi maana yake ni hii ifuatayo: as-sunnatu fil istilahi ash-shar'i, sunna katika istilahi ya wanasheria wanaposema neno sunna, sio upande wa tauhidi wala upande wa sira wala upande wa lugha, upande wa wanasheria wanaposema neno sunna maana yao hiya ma sadara an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min qawlin au fi'lin au taqririn, ni kilichotokea kutoka kwa mtume, liwe lililotokea huku kutoka kwa mtume ni tamko la mtume au tendo la bwana mtume au ni takriri ya bwana mtume.
Taarifu tafsiri ya tunaposema sunna, basi maana yake ni hii: sunnatu fil istilahi ash-shar'i, sunna katika istilahi ya wanasheria wanaposema neno sunna, sio upande wa tauhidi wala upande wa sira wala upande wa lugha, upande wa wanasheria wanaposema neno sunna, maana yao hiya ma sadara an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min qawlin au fi'lin au taqrir, ni kilichotokea kutoka kwa mtume, liwe lililotokea huku kutoka kwa mtume ni tamko la mtume au tendo la bwana mtume au ni takriri ya bwana mtume.
Takriri ni jambo mtume linafanywa mbele yake na asilikataze, hiyo inaitwa takriri.
Takriri ni jambo mtume linafanywa mbele yake na asilikataze, hiyo inaitwa takriri.
Asikataze, na yeye kaletwa kwa ajili ya kuleta sheria.
Asikataze, na yeye kaletwa kwa ajili ya kuleta sheria.
Sasa kama lingekuwa baya angelikataza, hiyo ni kulikubali hilo.
Sasa kama lingekuwa baya angelikataza, hiyo ni kulikubali hilo.
Fasunanu alqawliya, sunna
Fasunanu alqawliya, sunna
Za matamko ya Bwana Mtume.
Za matamko ya Bwana Mtume, hiya ahadithuhu qalaha al-aghradi wal munasabati, ni zile hadithi ambazo, kwa hiyo sunna maana yake ni hadithi, ni hadithi ambazo alizozieleza Bwana Mtume katika malengo tofauti tofauti, munasabati, na katika mahusiano tofauti tofauti.
Hiya ahadithuhu allati qalaha fi mukhtalafi al-aghradi wal munasabati, ni zile hadithi ambazo. Kwa hiyo sunna maana yake ni hadithi, ni hadithi ambazo alizozieleza Bwana Mtume katika malengo tofauti tofauti, wal munasabati, na katika mahusiano tofauti tofauti. Mithlu qawlihi sallallahu alayhi wasallam, mfano kauli ya Bwana Mtume aliposema la darara wala dirar.
Mithlu qawlihi sallallahu alayhi wasallam, mfano kauli ya Bwana Mtume aliposema la darara wala dirar, wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam, pia kauli ya Mtume fi saimati zaka, wanyama wanaofugwa na wanapelekwa malishoni na kwenda kuchungwa, humo inawajibika itolewe zaka kwenye wanyama hao.
Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam, pia kauli ya Mtume fi saimati zaka, wanyama wanaofugwa na wanapelekwa malishoni na kwenda kuchungwa, humo inawajibika itolewe zaka kwenye wanyama hao. Wa qawlihi anil bahr, pia kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaielezea kuhusu maji ya bahari akasema huwa tahuru mauhu, hiyo bahari maji yake ni tahara, yana uwezo wa kutaharisha chengine.
Wa qawlihi anil bahr, pia kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaelezea kuhusu maji ya bahari akasema huwa tahuru mauhu, hiyo bahari maji yake ni tahara, yana uwezo wa kutaharisha chengine.
Alhillu maitatuhu, na vibudu vinavyoishi baharini
Alhillu maitatuhu, na vibudu vinavyoishi baharini
ukavikuta vimekufa, basi hivyo ni halali kuvitumia kwa maana ya kuvila.
ukavikuta vimekufa, basi hivyo ni halali kuvitumia kwa maana ya kuvila.
Wa ghairu dhalika, na ahadithi zingine.
Wa ghairu dhalika, na ahadithi zingine.
Wasunanu alfi'liya, na sunna za kimatendo za Bwana Mtume, hiya af'aluhu sallallahu alayhi wasallam, ni yale matendo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mithlu adaihi salawati alkhamsi bihayatiha wa arkaniha, ni mfano vile utekelezaji wa Bwana Mtume wa kutekeleza swala tano hizi kwa sura ile haia yake na sura yake na picha yake na nguzo za swala hiyo.
Wasunanu lfi'liya, na sunna za kimatendo Bwana Mtume, hiya af'aluhu sallallahu alayhi wasallam, ni yale matendo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, adaihi salawati alkhamsi bihayatiha wa arkaniha, ni mfano vile utekelezaji wa Bwana Mtume wa kutekeleza swala tano hizi kwa haia yake na sura yake na picha yake na nguzo za swala hiyo.
Sasa hiyo ni sunna fi'liya.
Sasa hiyo ni sunna fi'liya.
Qur'an imeamrisha tu kuswaliwe swala, lakini sasa namna ya utekelezaji vipi?
Qur'an imeamrisha tu kuswaliwe swala, lakini sasa namna ya utekelezaji vipi?
Mtume anaitekeleza kivitendo, hapo hiyo ni sunna alfi'liya.
Mtume anaitekeleza hapo, hiyo ni sunna alfi'liya.
Wa adahi manasik alhaji, na utekelezaji wa Bwana Mtume kutekeleza ibada za hija.
Wa adai manasik alhaji, na utekelezaji wa Bwana Mtume kutekeleza ibada za hija.
Wa qadaihi bishahidin wahidin, na kutoa hukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kosa lililothibitishwa na shahidi mmoja.
Qadaihi bishahidin wahidin, na kutoa hukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kosa lililothibitishwa na shahidi mmoja.
Wa yaminul muddai, na kiapo cha mlalamikaji.
Wa yamini na kiapo cha mlalamikaji.
Anatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam hukumu ya tukio fulani ya kesi iliyopelekwa kwake, shahidi wa kulithibitisha hilo alikuwa ni mmoja, lakini akatumia na kiapo cha mlalamikaji kuwa ndo kama shahidi wa pili.
Anatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam hukumu ya tukio fulani ya kesi iliyopelekwa kwake, shahidi wa kulithibitisha hilo alikuwa ni mmoja, lakini akatumia na kiapo cha mlalamikaji kuwa ndo kama shahidi wa pili.
Hiyo ni sunna al-fi'liya.
Hiyo ni sunna al-fi'liya.
Wasunanu at-taqririya, na sunna za taqririya, hiya ma aqarrahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam mimma sadara an ba'd ashabihi min aqwalin wa af'alin bisukutihi wa adam inkarihi.
Wasunanu at-taqririya, na sunna za taqririya, hiya ma aqarrahu sallallahu alayhi wasallam mimma sadara an ba'd ashabihi min aqwalin wa af'alin wa adam inkari.
Hiya ma aqarrahu ar-rasulu, ni kile kakikubali Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimma sadara an ba'd ashabihi, katika matendo yaliyofanywa na baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, min aqwalin, kama vile kauli za baadhi ya masahaba, wa faali, na matendo ya baadhi ya masahaba.
Hiya ma aqarrahu rasulu, ni kile kakikubali Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mimma sadara an ba'd ashabihi, katika matendo yaliyofanywa na baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, min aqwali, kama vile kauli za baadhi ya masahaba, afaali, na matendo ya baadhi ya masahaba.
Analikubali hilo bisukutihi wa adami inkari, kwa kule kunyamaza Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Analikubali hilo bisukutihi wa adami inkari, kunyamaza Mtume sallallahu alaihi wasallam,
ima kwa sababu ya kanyamaza hakusema kitu, na wakati yeye kaletwa kukataza maovu na kuamrisha mazuri, kule kunyamaza
ima kwa sababu ya kanyamaza hakusema kitu, na wakati yeye kaletwa kukataza maovu na kuamrisha mazuri, kule kunyamaza
midhali kanyamaza, basi hilo ni jambo zuri.
midhali kanyamaza, hilo ni jambo zuri.
Sahaba akasema neno, Mtume akanyamaza, na yeye Mtume kaletwa kwa ajili ya kukataza maovu na kuamrisha mema, na kwa kuwa hapa hajakataza, kanyamaza, hii ni takriri ya kuthibitisha hili ni zuri.
Sahaba akasema neno, Mtume akanyamaza, na yeye Mtume kaletwa kwa ajili ya kukataza maovu na kuamrisha mema, kwa kuwa hapa hajakataza, kanyamaza. Hii ni takriri ya kuthibitisha hili zuri, na kama lingekuwa baya angelisema, kwa sababu ndio kaletwa kwa kazi hiyo.
Na kama lingekuwa baya angelisema, kwa sababu ndio kaletwa kwa kazi hiyo. Au bimuwafaqatihi wa idhahari istihsanihi, au kwa kuliafiki akaliafiki lile, wa idhahari istihsanihi, na akaonesha kuwa hilo ni zuri.
Au bimuwafaqatihi wa idhahari istihsanihi, au kwa kuliafiki akaliafiki lile, wa idhahari istihsanihi, na akaonesha kuwa hilo ni zuri.
Fayutabaru hadha al-iqraru, itazingatiwa kulikubali hili, iqrari hii, walmuwafaqatu, Alaihi, na kuliafiki hili, sadiran ani rasuli nafsihi, hilo ni sawa limefanywa na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe.
Fayutabaru hadha al-iqraru, itazingatiwa kulikubali hili, iqrari hii, walmuwafaqatu, Alaihi, na kuliafiki hili, sadiran ani rasuli nafsihi, hilo ni sawa limefanywa na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe.
Mithlu ma ruwiya anna sahabiyain, mfano yale maelezo yaliyopokelewa kwamba masahaba wawili kharaja fi safari, walitoka katika safari, fahadharatuhuma as-sala, ikawafika wakati wa swala, tayari swala ishafika iswaliwe.
Mithlu ma ruwiya anna sahabiyain, mfano yale maelezo yaliyopokelewa masahaba wawili kharaja fi safari, walitoka katika safari, fahadharatuhuma sala, ikawafika wakati wa swala, tayari swala ishafika iswaliwe.
Walam yajida maan, wawili hawa hawakupata maji ya kutawadhia.
Walam yajida maan, wawili hawa hawakupata maji ya kutawadhia.
Fatayammama wasallaya, wawili hawa wakatayamamu kwa kutumia mchanga wakasali.
Fatayammama wasallaya, wawili hawa wakatayamamu kwa kutumia mchanga wakasali.
Thumma wajada almaa fil waqti, kabla ya muda wa sala haujaondoka, kisha wakayapata maji.
Thumma wajada almaa fil waqti, muda wa sala haujaondoka, kisha wakayapata maji.
Faaada ahaduhuma, mmoja katika wale wawili akatawadha na kurejea swala ile aliyoswali kwa tayamamu, akairejea tena.
Faaada ahaduhuma, mmoja katika wale wawili akatawadha na kurejea swala ile aliyoswali kwa tayamamu, akairejea tena.
Walam yuid al-akhar, lakini yule mwingine hakurudia alivyoswali na tayamamu, inatosha.
Walam yuid al-akhar, lakini yule mwingine hakurudia alivyoswali tayamamu, inatosha.
Falamma qassa amrahuma ala rasuli,
Falamma qassa amrahuma ala rasuli,
walipoeleza swala lao kwa Bwana Mtume hili kwamba tulitayamamu kwa mchanga tukaswali sala ndani ya wakati wake, lakini kabla ya wakati haujatoka maji yakapatikana, mmoja katika sisi mwenzangu kwa tawadha tena akaswali tena swala ile ambayo tayari tulishaiswali.
walipoeleza swala lao kwa Bwana Mtume hili kwamba tayamamu kwa mchanga tukaswali sala ndani ya wakati wake, lakini kabla ya wakati haujatoka maji yakapatikana. Mmoja katika sisi mwenzangu kwa tawadha tena akaswali tena swala ile ambayo tayari tulishaiswali, sikutawadha tena kwa maji wala sikuswali swala ile.
Mimi sikutawadha tena kwa maji wala sikuswali swala ile. Sasa yupi aliyopatia yeye Bwana Mtume na yupi atakuwa katika makosa?
Sasa yupi aliyopatia yeye Bwana Mtume na yupi atakuwa katika makosa?
Ndio anaeleza ili wapate maelekezo ya kisheria kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio anaeleza ili wapate maelekezo ya kisheria kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Falamma qassa amrahuma ala rasuli, walipoeleza swala lao kwa Bwana Mtume, aqarra kullan minhuma ala ma faala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakubalia wote wawili.
Falamma qassa amrahuma ala rasuli, walipoeleza swala lao kwa Bwana Mtume, aqarra kullan minhuma ala ma faala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakubalia wote wawili.
Hakusema huyu ndio kapatia huyu kakosea, aliwakubalia wote wawili.
Hakusema huyu ndio kapatia huyu kakosea, aliwakubalia wote wawili.
Faqala, akasema Mtume, lilladhi, kumwambia yule ambaye lam yuid, hakuilipa ile swala, akasema asabta sunna, kwa kweli ulichokifanya umepatia hivyo, ndio sunna ilivyo, kwamba ukishaswali kwa kupitia tayamamu, kwa kuwa maji yalikuwa hayapo, basi tena hata kama imepatikana ndani ya wakati walikuwa safarini, ishatosha.
Waqala, akasema Mtume, lilladhi, yule ambaye lam yuid, hakuilipa ile swala, akasema asabta sunna, kwa kweli ulichokifanya umepatia hivyo, ndio sunna ilivyo, kwamba ukishaswali kwa kupitia tayamamu, kwa maji hayapo, basi tena kama patikana ndani walikuwa safarini, ishatosha.
Huyo wa kwanza akaambiwa hivyo.
Huyo wa kwanza akaambiwa hivyo, wa ajzaatka salatuka, na swala yako imekutosheleza, kwa maana hauna uwajibu wa kuirudia tena ile ulioswali kupitia tayamamu ishatosheleza, hauna uwajibu wa kurudia tena.
Wa ajzaatka salatuka, na swala yako imekutosheleza, kwa maana hauna uwajibu wa kuirudia tena. Ile ulioswali kupitia tayamamu ishatosheleza, hauna uwajibu wa kurudia tena. Waqala lilladhi aada, lakini hapa Mtume naye akamwambia kumwambia yule aliyerejea swala ile kwa kutumia udhu wa maji, akasema kumwambia alakal ajru marrataini, wewe umepata malipo mara mbili, umepata malipo yale ya kuswali kwa kutumia tayamamu, umepata thawabu za kule, lakini umepata pia na thawabu za kuirudia hii swala kwa kutumia udhu wa maji, umepata mara mbili.
Waqala lilladhi aada, hapa Mtume naye akamwambia kumwambia yule aliyerejea swala ile kutumia udhu wa maji, akasema kumwambia alakal ajru marratayn, wewe umepata malipo mara mbili, umepata malipo yale ya kuswali kutumia tayamamu, thawabu za kule, umepata pia na thawabu za kuirudia hii swala kwa kutumia udhu wa maji, umepata mara mbili.
Wa mithlu ma ruya, na mfano kilichopokelewa annahu sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma ba'atha Muadha ibn Jabal ila al-Yaman, alipomtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yemen, qala lahu, alimwambia bima taqdhi, we Muadhi unakwenda Yemen sasa, kwa amri yangu nimekutuma huko, utahukumu kupitia kitu gani pale kesi zitapokuja kwako, na wewe kama kiongozi wa Waislamu ukiwa huko Yemen utahukumu kwa kitu gani?
Wa mithlu ma ruwiya, na mfano kilichopokelewa annahu sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam ba'atha Muadha ila al-Yaman, alipomtuma Muadh kwenda Yemen, qala lahu, alimwambia bima taqdi, we Muadh unakwenda Yemen sasa, amri yangu nimekutuma huko, utahukumu kupitia kitu gani pale kesi zitapokuja kwako, na wewe kama kiongozi wa Waislamu ukiwa huko Yemen kwa kitu gani?
Qala aqdhi bikitabillah, nitahukumu kwa kutumia Qurani.
Qala aqdi bikitabillah, nitahukumu kwa kutumia Qurani.
Fa in lam ajid fa bi sunnati rasulillah, sasa kama sikupata katika Qurani hukumu ya hilo jambo na kesi hiyo, basi nitahukumu kupitia ahadithi zako Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Fa in lam ajid fa bi sunnati rasulillah, sasa kama sikupata katika Qurani hukumu ya hilo jambo na kesi hiyo, basi nitahukumu kupitia ahadithi zako Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Akaeleza Muadh, fa in lam ajid, kama pia katika ahadithi sikupata, ajtahidu ra'yi, basi sitozembea, nitajitahidi kupembua yale maoni yangu.
Akaeleza Muadh, fa in lam ajid, kama pia katika ahadithi sikupata, ajtahidu rai, sitozembea, nitajitahidi kupembua yale maoni yangu.
Fa aqarrahu rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamkubalia Muadhi ibn Jabal utaratibu huu alioueleza.
Fa aqarrahu rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamkubalia Muadh ibn Jabal utaratibu huu alioueleza.
Waqala, na Mtume akasema,
Waqala, na Mtume akasema,
alhamdulillahi alladhi waffaqa rasulillahi lima yurdi rasulallah.
alhamdulillahi alladhi waffaqa rasulillahi lima yurdi rasulallah.
Alhamdulillahi alladhi waffaqa rasulillah.
Alhamdulillahi alladhi waffaqa rasulillah.
Kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu, kila sifa njema anastahili Mwenyezi Mungu ambaye aliyempa taufiki mjumbe wa mjumbe wa Mungu Yani Muadh ni mjumbe anatumwa na mtume, na huyu Muadh ametumwa na mjumbe wa Mungu.
Kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu, kila sifa njema anastahili Mwenyezi Mungu ambaye aliyempa taufiki mjumbe wa mjumbe wa Mungu Yani Muadh ni mjumbe anatumwa na mtume, huyu Muadh mjumbe wa Mungu.
Basi mtume anashukuru kwamba kila sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu ambaye amempa taufiki na kumwezesha huyu mjumbe wake mtume aliyetumwa na mtume mwenyewe, lima yurdhi Rasulullah, kwa kile kinachomridhisha mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mtume anashukuru kwamba kila sifa njema anastahili Mwenyezi Mungu ambaye amempa taufiki kumwezesha huyu mjumbe wake mtume aliyetumwa na mtume mwenyewe, lima yurdhi Rasulullah, kwa kile kinachomridhisha mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Kwa maana hapa mtume ametuwekea utaratibu kupitia Muadh ibn Jabal.
Kwa maana hapa mtume ametuwekea utaratibu kupitia Muadh ibn Jabal. Tuhukumu kwa Quran, tukikosa basi tuende tutizame katika hadith, tukikosa kama alivyosema Muadh ibn Jabal,
Tuhukumu kwa Qur'an, tukikosa basi tuende tutazame katika hadithi, tukikosa kama alivyosema Muadh ibn Jabal,